Alright, so siku ya leo nimekuletea zile pisi kali za mwaka huu hapa, yani watoto ambao wamekuja kutikisa mwaka 2022, halafu ni wadogodogo hawataki kuzeeka kama mandonga bana. So katika listi yangu ninaye Paula, yeye ameshika nafasi ya 4 kwa sababu huyu amekaa muda mrefu sana katika huu mwaka, hajatoka hivi karibuni karibuni. So Paula tangu mwaka huu unaanza, yeye alikuwa anasikika, anaongelewa kwa sababu pia mama yake ni famous, baba yake ni famous, so imekuwa ni rahisi yeye kuweza kuja kujulikana, na vile vile ameweza kuingia katika spotlight kwa sababu amemalizana na masuala ya shule. Pengine hayataki tena kwa sababu alikuwa na muda ama opportunity ya kuendelea kusoma, lakini hakutaka kuendelea kusoma, ameamua kufungua zake biashara na kuuza zake duka la nguo. Sasa kutokana na kashikashi za mama yake Kajala ndio zimemfanya ama amejikuta Paula akiwa moja kati ya watu ambao wanaongelewa sana katika mitandao ya kijamii na kujikuta akiwa famous. Lakini uzuri ni kwamba yeye mwenyewe anapenda kuwa famous, anapenda ustar, anapenda kuzungumziwa, anapenda kuposti picha, yani anapenda hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na wale watoto wengine ambao tunawaongeleaga hapa na kusema kwamba wazazi wao wanawafanyisha vitu vya kistar, vipi wakikua na kujikuta wamekuwa mafamous na hawakupenda kuwa mafamous. Lakini imekaa tofauti kidogo kwa Paula kwa sababu yeye mwenyewe amependa kuwa famous. Lakini la kuongezea ni kwamba Paula ameshukuru sana mamake kuachana na Harmonize na ameposti katika Insta story yake na kusema kwamba mwaka huu unaanza vizuri sana. Of course sasa hivi yuko zake South Africa na mama yake wakiwa wanajipoza huko baada ya Kajala kuweza kuachwa na Harmonize. Maumivu ni makali, ni Kajala ndiye aliyeachwa na sio Kajala aliyemwacha Harmonize. Najaribu kutafuta hiyo post ya mwaka umeanza vizuri, najaribu kuitafuta hapa lakini nafikiri itakuwa imeshaisha muda wake hiyo. Anyway, sasa tuende katika namba 3. Mtu mwingine ni nani ambaye mwenye umri kadogodogo, bila kusahau Paula ana miaka 20. Sasa Niffer yeye ana miaka 23 kama sikosei, eh? Yeah, amezaliwa 99. 99 mtu ana umri gani jamani? Hebu nisaidieni. 99. Yes, ana miaka 23, japokuwa watu wengi sana wamekuwa hawaamini kutokana na umbo lake, kumuonesha akiwa ni ana umbo kubwa na haso zake anazozifanya, watu wanaamini kabisa kwamba ukiwa na umri wa miaka 23 huwezi kufanya hivi, lakini yeye mwenyewe amejiamini na ameaminisha watu wengi kwamba kila kitu kinawezekana as long as umeamua. Sasa pia ameweza kuzungumza juu ya watu ambao wamekuwa wakikataa kukubaliana na ukweli juu ya umri wake. Ameweza kuwasahihisha na kuambia kwamba ni kweli yeye ana miaka 23 na waachane na hizo mindset za kusema kwamba mtu anaona kwa sababu yeye alipokuwa na miaka 23 alikuwa yuko broke, alikuwa yuko nyumbani, hana mbele wala nyuma, basi anafikiri kwamba kila mtu akiwa na umri wa miaka 23 basi itaweza kuwa labda sio kweli.
Kwenye last post ambayo nilipost nimekutana na hii comment sana sana sana, like so many people walikuwa wanaamini maybe nimedanganya miaka yangu na nini na nini. Okay, I don't want to prove a point, lakini I can just say something kwa ajili ya young generation ambayo inaniangalia. Mimi nimemaliza form, ngoja, nimemaliza darasa la 7 2012, nimemaliza form 4 2016, nimemaliza form 6 2019. Baada ya kumaliza form 6 nikiwa na miaka 20, wakati nasubiri matokeo ya form 6 nikaanza kuuza chakula mama ntilie Kariakoo kwa kutembeza. Sio kwamba niko kwenye hoteli, no, napika chakula nyumbani, nabeba kwenye sulfate, naenda kuuza Kariakoo. Matokeo yakatoka, nimefaulu vizuri, nimechaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Nimesoma pale for mwaka wa kwanza nikamaliza, mwaka wa pili katikati I had to postpone kwa sababu pale nilianza kuuza nguo online online online, biashara ikachanganya, nikasema no, ngoja kwanza ni stop kimoja, kwa sababu nilikuwa nashindwa, huku nataka biashara, huku nataka chuo. Nikapostpone mwaka mmoja, nikaanza kuuza nguo. After that maana yake ni kwamba kama nisinge postpone mwezi huu uliopita, mwezi wa 10, mimi ningekuwa nimegraduate chuo mwaka wa 3. Sio, unanielewa? Nimezaliwa 1999 mwezi wa 3. Kwa mtu ambaye haamini, uliza watu ambao mimi nimesoma nao watakwambia, au kwa watu ambao wamesoma kwenye hiyo miaka, angalieni range ya miaka yenu ni miaka mingapi. Kwa nini kudanganye? Mimi najua kwa nini watu wengi hawaamini. Kitu cha kwanza, girls wengi wa age yangu wanaamini kwamba wao bado ni wadogo, wana deserve kuwa treated either na wazazi au wajomba au wapenzi au whatever. Ila mimi Niffer siamini hivyo.
Mimi naamini as long as umezaliwa peke yako hapa duniani, jukumu la kujijali, kujitekea, kujua uishi vipi, ulale vipi ni lako. As long as umeshazidisha ile miaka 18, kwanza hata miaka 18 naona ni mengi. Ila tu mimi labda kwa sababu ya lifestyle niliyopitia toka nikiwa mdogo. Kwa huenda watu wengi hawaamini kwa sababu wakiangalia wanaona huyu yani haiwezekani miaka 23.
Unaongea sana bwana. Anyway, nafikiri sasa mmeshamsikia, mmemwelewa na ameelewesha kwa wale ambao mmekuwa hamtaki kuelewa kwamba Niffer ana umri wa miaka 23 kwa sasa hivi, na wengi wanamuona ni mkubwa, mtu mzima na nini. Ni kweli ni pisikali sana hii hapa, lakini bado ni mtoto mdogo sana, miaka 23, lakini ni mkubwa, ni mkubwa, mdogo lakini mkubwa. Yaani ni mdogo lakini mkubwa. Amini mimi ninavyokuambia, kwa sababu miaka 23 ni umri ambao unatoka wewe umeanza sasa kufanya vitu vyako, hustle zako. Wengine wale wasomi ndio hivyo tena wako chuo, lakini wenzangu na mimi wale inabidi tuwe unafanya mitikasi zako za kukuingizia kipato, na sio kukaa nyumbani kuanza kuangalia mama anafanya nini, sijui mama atasema nini, ama inakuwaje, unakaa unatumwa nyumbani. That's not life jamani, hiyo si sawa. Okay, so Niffer bana ni moja kati ya watoto wadogo wazuri fulani pisi kali za mjini ambazo zimetikiza sana mwaka huu. Tukiachana na Niffer, tunaye huyu hapa anaitwa ZQT. Huyu ni mrembo kutokea katika industry ya Bongo Flava. Alikujaga na nyimbo yake ya Nakuja, mbona utokei, nakuja, nimechoka kusubiri. Huyo hapa, yes sir. So alipokuja na hiyo ngoma yake, alafu ngoma nyingine hasikuhit, so akaamua kuachana kabisa na swala zima la music, na sasa hivi yuko zake Thailand, maisha yake yanaendelea huko. Lakini naye ni moja kati ya watoto ambao wamekuja spidi sana huu mwaka, unajua. Yuko Thailand na hatujui anafanya business gani, kurudi nyumbani harudi, lakini picha zake zinasoma location Thailand. Anaonekana pia sasa hivi wa moto sana katika swala zima la kupiga mkwanja. Sasa huende kama kuna diri refu sana huko Thailand ambalo anaendelea nalo, ambalo sisi kama watoto wa 255 hatulijui pia. Nikukumbushe huyo alitoka kipindi cha kina Gigy Money na alikuwaga katika level fulani hivyo, alikuwaga hawa hapa kina Gigy Money, Nai na wengine kina Amber Lulu, lakini kwa sasa hivi tunaona kila mtu amekuwa anafanya mambo yake, kila mtu anajitafuta katika ukubwa wake. So wameamua kufanya mambo yao tofauti tofauti. Zamani walikuwa wanategemeana sana, huyu kamposti huyu, kamtagi huyu, lakini sasa hivi hatuoni hizo mambo zikiendelea. Kwa maana hiyo kwamba kila mmoja anaamini kwamba yeye ni mkubwa na ahitaji support ya mtu mwingine katika kuhakikisha anaenda mbele. Alafu unajua kuna kuwaga na kile kiburi fulani hivi kwamba we fulani mimi ataniambia nini wewe, mimi mkubwa wewe. Ndo ndicho hicho ambacho hawa watoto wanacho. Alafu nikukumbushe pia katika hii class ya kina Gigy Money ni watoto wa juzi sana. Gigy mwenyewe sasa hivi ndo ana miaka 25. So ni watoto wadogo sana ambao watu wengi wanashindwa kuamini kwamba hawa bado ni watoto wadogo. Huyu mwenyewe unaweza kukuta ana miaka 22 ama 23, lakini mwili ndio umekuwa ukidanganya watu sana. Mwingine aliyekuja kutetemesha huu mwaka 2022, huyu hapa anaitwa Sarafina. Huyu hapa sio mdogo sana, huyu anacheza kwenye miaka 27, 28 huko, lakini naye pia amekuja na staili yake ya kucheza sana. Yaani huyu ni mwanamuziki lakini amekuwa kidansi kuliko kuimba jamani, na haya makalio yake ndio yanazidi kumpatia umaarufu kwa sababu watu wamekuwa wakicomment na kuuliza kwamba kuna kitu gani ambacho Sarafina anakificha katika hayo makalio, mbona makalio yanaonekana na pembe nne? Yaani kwa kifupi ni kwamba hawayaelewi makalio ya Sarafina. So mwenyewe anajiamini na comments zote anaziona na kuzijibu pia, na hana hasira. Yaani ni dada fulani hivi ambaye hajali maisha ya mtandaoni. Yani wewe ukimtukana utajua mwenyewe, as long as yeye anaendelea na maisha yake, nyinyi wengine hamumbabaishi chochote. Okay, ngoja nikuoneshe moja kati ya performance zake anazozitoaga. Hii hapa.
Tufurahi japo hatuna fuba. Oh, aya,
Hii ni moja kati ya ngoma yake pendwa mwenyewe na anaichezaga kama hivyo.
aya, aya.
Sasa watu wamekuwa hawaelewi hili kalio. Mbona design? Yaani wewe mwenyewe mtazamaji, hebu nisaidie. Maana mimi mwenyewe sasa nishakuwa confused, nashindwa kuelewa kwamba hili kalio bana, tushazoea kuona makalio yanakuwaga ya round. Sasa hili mbona sio la round? Sio la round ase, limekaaje ile arifu? Mimi mwenyewe sielewi na sitaki kuelewa sana kwa sababu as long as yeye mwenyewe anaelewa, basi hiyo inatosha. Inatosha sana hiyo katika yeye mwenyewe kuelewa.
Aya, we.
Lakini moja kati ya wadada wenye sauti nzuri sana na wanajua.
Nishike
Lakini hili kalio jamani, watu wengine wanamwambiaga ni kigodoro, lakini mwenyewe waga anakataa, hataki kuamini kabisa kwamba yeye hataki kuaminishwa kwamba amevaa kigodoro, japokuwa watu wasema ni kigodoro. Mimi binafsi sitaki kuamini kama ni kigodoro, ila najua kuna namna nyingine tu hapo ambayo inaendelea katika hilo kalio la mwanadada yetu mfanya vizuri sana. Ehe, anakwambia upo nyonyo nipo titi, ndo ngoma yake ambayo imeweza kumintroduce, lakini pia alitoka katika mashindano ya kuimba ya Bongo Star Search. So mimi sina la ziada guys, make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Baki na sisi.